Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambayo nimepewa na huyu Kristo mwana wa Mungu ambaye amenipa siku ya leo. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani. Wewe uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, naomba unisamehe zote. In Jesus' name I cover myself with the blood of Jesus. I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Nena kupitia ulimi wangu. I surrender to you. Use my tongue, the Holy Spirit. Speak according to your will in Jesus' mighty name. Father, I cover my nation with the blood of Jesus. Na kila mmoja ambaye ananisikiza mahali pote yako duniani, namfunika na damu yako. Mwana wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu. In Jesus' name, amen. I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambayo Kristo ameweka ndani yangu na ninaenda mbinguni. Tusome hii maandiko kwa sababu wakati nimekuja hapa ofisini nimeuliza Kristo, what do I say? And hii ndio mambo ambayo ama maandiko ambayo nimepewa na Kristo, na huu ndio ujumbe nimeutoa katika maandiko. Na juu tunaishi nyakati ambazo wanadamu wanataka kusikia ile kitu wanataka kusikia. Ubarikiwe na Mungu. Kitabu ni Isaia 30 kamstari kuanzia 8 ambayo inasema, Go now, write it on a tablet for them, inscribe it on a scroll, that for the days to come it may be an everlasting witness. For these are rebellious people, deceitful children, children unwilling to listen to the Lord's instruction. They say to the seer, see no more vision, and to the prophet, give us no more vision of what is right. Tell us present things, prophesy illusion. Leave this way, get off this path, and stop confronting us with the Holy One of Israel. Therefore, this is what the Holy One of the Israel says. Because you have rejected this message. Full stop. Enda ukagoogle hapo mbele vile kumeandikwa. Verse 7. To Egypt, whose help is utterly useless, therefore I call her Rahab the do nothing. Rahab the do nothing. There is do with the dash nothing. Rahab the do nothing. Unajua Rahab the do nothing. Rahab alikuwa mzuri kwa sababu alisaidia malaika wa Mungu. Rahab the do nothing ambaye anakuwa hapa ametajwa katika kitabu ya Isaia 30 kamstari 7. Therefore call her Rahab the do nothing. Mũmaraya ũtarĩ ũteithio. Rahab the do nothing. Go now, write it on a tablet for them, that for the days to come it may be an everlasting witness. For these are rebellion people, deceitful children, children unwilling to listen to the Lord's instruction these days. Ukiamuka waambie kuambia watu waishi maisha matakatifu, you are an odd one out. Okay. They say to the seer, wanaelezaga nabii, washa kutuprofesaia hiyo mambo unajua, washa kutuambia. Leo hii ukisema unaongeaga na Mungu ama yeye ni rafiki ya Mungu. Kuna mtu aliniandikia message as if sio kama mimi anaelezea kwa comment. Ogopa those people that says that they talk with the Lord one on one. Ogopa those people. They say to the seer, see no more vision. Hamtaki kusikia ninyi ambao hamjaokoka, hamtaki kuprofesaia. And to the prophet, give no more vision of the what is right. Tell us present things. Prophesy illusion. Live this way. Get off this path. And stop confronting us with the Holy One of Israel. Washa kuconfront watu ukiwaelezea wachane na dhambi. Hiyo kuwa. My brother, my sister, tunaishi nyakati ambazo ni za mwisho. Halo, kama huna habari, we are in the last days. Kristo anakuja na hajakoma. Nimeuona mkono wa Mungu katika mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya to a point that ninasikia nikiwa okay, ijapokuwa sijafika. My brother, my sister, Yesu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji, Roho Mtakatifu yuko tayari sana akuingie. Na kuingiwa na Roho Mtakatifu sharti ubatizwe na Yesu, maana yeye ndiye anabatizwa na Roho Mtakatifu. Kama relationship yako na Yesu si sawa, you are not lucky. Tusipende tu kwenda mahali mioyo yetu inasikia ikiwa imeridhika. Tusipende tu kuprofesaiwa na wahubiri ile mambo tu ambayo tunayataka. My brother, unajua wakati watu wengi wako usingizi, wanaonaga wakielewana na Mwenyezi Mungu kwa maono, lakini ikiwa asubuhi kunakuwa na mwangaza, ile mambo ambayo huwa unafikiria usiku yanageuka yanakuwa mengine. Una habari, Mwenyezi Mungu huwa anatuma malaika hapa duniani akuje atafute wale watu wamekaa vizuri ili wawabariki. Ukikaa vizuri, huyu malaika akuja akupate umekaa vizuri, sharti akubariki. Maana akitoka mbinguni huwa anaelezewa na Mwenyezi Mungu, enenda duniani utafute wale wamekaa vizuri tuwabariki. Yeye malaika na Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu akiwa ndiye mwangalizi. So unaishi maisha ya aina gani? Brethren, watu wanadanganyika na watu wanaona kama ni rahisi sana kuishi tu, kuishi tu. Watu wanafanya anasa, watu wanafanya dhambi na watu hawaogopi. These days sacrifices iko juu sana. Mtu anakupigia simu, unachukua simu, inakuwa the end of it. Ngoja uone. Juu shetani anatawala kwa watu wengi. Hata mkipeleka mambo mingi kotini, hata mnene, hata muongee yapi, kama ni shetani anafanya na wanayoifanya wako katika ile kingdom ambayo mtawala ni shetani, mambo mingi hata mkipeleka kotini hakutakuwa na suluhisho. So usiulize akina majaji wako wapi, maana wajaji wengi wako katika hiyo chama ya kiushetani. A big number of them. Our leaders wako katika hizo chama za uongozi. Sasa hii tunaongea na wewe, watu wengi ndio wako katika hali ya kufanya masacrifice ili wapate viti, Maana wanasema ni miaka 2 tu imekuja hapa. God is above all. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, amenilinda, amenifanyia mema, ninamtukuza. Je, unamjua Kristo? Kitu ingine ni hii. Ukihonga mtu ama uende hospitali uhonge mtu ama uende polisi uhonge polisi ili upate kitu fulani, yote Mwenyezi Mungu anaangalia. Na hii mambo ambayo tunasemanga mimi ni mwanaume kamundurume kau, mengi ndio anatuletea matatizo tulio nayo siku ya leo. Juu mambo mengi ambayo yanatendwa na watu siku hizi, wengi wanafurahia wakati wanaishi ada maisha ya dhambi. Unataka uibe hapa, wakati mwingine unataka uonekane umeokoka. My brother, hizi ndizo siku watu hawataki kusikia ukweli, wanataka mambo ya anasa tu. Hello, sacrifices zinafanywa na nitarudia tena. Unaingia kwa gari, unaenda mitandaoni, simu unaweza shika, unaweza ingia kwa hoteli, ulia unampata. Kuna mtu alikuwa ananinyoa, alikuwa nikienda kwake, wakati ananinyoa ananifanya hivi kwa kichwa, ananigusa pole pole. Nikasema huyu mtu kama si gay, ni nini anataka? Sasa akiwa ananigusa hivi ni, unajua ananinyoa na ananigusa kwa staili nyingine, ati ni kutoa nywele ile imekata amenyoa, lakini ninasikia kuna kitu ingine. Sasa alipokuwa ananinyoa, nikageuka, nikaingia, nikaomba, nikawa in the spirit, nikamuona, nikaelezewa wakati anakuguza hivi ana tap anointing from you. Lakini the problem ni kwamba huyu ni kijana ambaye hakuwa msafi, so hata niliwasha kwenda kinyozi sasa nikanunua mashini juu hii kichwa yangu ninainyoa na mashini hivi mpaka mwisho, sina style hivyo mpaka mwisho. Ndevu kuna ile mashini ninatumia. Sometimes unaendaga kwa nani, unakaa kwake kinyozi anakunyoa? Ni nani huyo huwa ananyoa wewe? Sometimes unaendaga mahali unatengenezwa nywele, ni nani huwa anatengeneza wewe nywele? Sometimes unaenda kutengenezwa kucha na mtu, ni nani anakutengenezaga kucha? This body, kama wewe umeokoka, this body is the whole temple of the Holy Spirit. So mama amelala ama mwanaume amelala umaraya, amelala lodging, amefanya dhambi zote, na juu yeye ni salonist ama yeye ni babra. Anaoga vizuri sana, anajipiga manukato, alafu anaingia kazini, anaenda kutengeneza watu nywele, anaenda kutengeneza kucha, anaenda kupaka watu marangi huku, ile mnaitaka kujirebesha, anaenda kufanya hizo vitu yote. My brother, my sister, wewe umeokoka. Wewe sio mtu wa kuingia kinyozi yoyote. Wewe sio mtu wa kuingia saluni yoyote. Je, unaingianga wapi? Unajua hata hoteli, sio hoteli zote unafaa kuingia. Kila tu ukitoka tu ukienda kwa barabara, unachovya hapa, unachovya huko. Sio hoteli zote unafaa kuingia. Nasikia hii, kama kuna mahali unaendaga unaingia, alafu wakati umeketi hapo na umeingia, maybe ni kwa hoteli, maybe ni kwa saloon, maybe ni kwa duka, maybe mahali popote huwa unaingia, ukiingia tu unasikiaga you are not comfortable. Ukiingia katika ile duka unasikiaga hauna raha.
Ukiingia kwa ile duka unasikiaga dhamira yako una tension. Kuna hoteli unaweza ingia, ukiketi tu ukiagiza ile kitu unaletewa, kabla haijaletwa unasikia umechoka, unasikia uchovu, unasikia kulala, unasikia hauna peace. Yeah? Ujue mahali pote unaendanga mwili yako inaleta alamu ya aina fulani, jua kuna shida. Ona, watu ni tofauti. Kuna mtu anaweza ingia mahali kwa hoteli ama kwa anywhere, inaweza kuwa ni biashara, hata mahali unanunuaga dukani, unasikiaga ukienda kusimama kwa hiyo duka, yule mwenye anakuuzia, unasikia mwili yako iko na tension ya aina fulani, na wewe umeokoka, wachana na hiyo duka. Mahali pote unaingiaga unasikia ukiketi kwa hoteli hivi, umeagiza kabla hujaletewa, unasikia uchovu, unasikia kulala, unasikia hauna peace. Na ukitoka tu ukanyange nje ya hiyo mlango, unasikia mambo yote imekuwa sawa. Kuna mahali nilikuwa ninaenda, nikiingia mahali pale ni hoteli, nikigojea niletewe ile kitu nimeagiza, ninasikia usingizi, nasikia uchovu, nasikia kuchoka, nasikia ni kama kushanganyikiwa. Na kuna mahali unaweza ingia unasikia kisungusungu. Likewise na magari. Kuna, do you know, kama tunakuaga sensitive in the spirit, dhambi mingine ama mambo ingine haingekuwa inatupata. Hata nyinyi mnakunywaga pombe warefi, kuna baa unaweza ingia hivi alafu usikie dhamira yako inakataa. Nyinyi mnafanyanga umaraya. Kuna mtu unaweza shikana na yeye uanze kumtongoza kabla, unajua kuna mtu ambaye anaishi kwenye dhambi hajaokoka, huyo ni mtu saburi hiyo. Kuna mtu mwingine ambaye anaishi kwa dhambi na yeye ni mtu ameshikana na mashetani yako na maspiriti huwa zinafanya kazi ndani yake, huyo ni mtu mwingine. Na kuna mwingine ambaye anaishi tu hajui. Sasa wewe ambaye hata hujaokoka, wakati unaenda kuingia kwa lodging fulani, unasikia dhamira yako inakataa. Ngoja niwaongeleshe hapa juu hata nyinyi mmeokoka tu, nyinyi ni watu wa Mungu, ni vile hamjakubali wokovu. Kuna lodging unaweza enda uingie tu, ukiingia tu pale kwa reception unasikia dhamira yako yote inakataa. Serious. Kuna mwanaume wewe ambaye unafanyanga umaraya, anaweza kukukaribia hivi, aanze kukutongoza, na unajua umeenda hapo kwa sababu ya umaraya, lakini unasikia mwili yako inakuwa na tension. Wacha maana, normally I do say this, kama huu ni ukuta, mgeni akuje, kabla hajaingia mahali niko hapa, spiriti zetu huwa zinaonana. Akisimama pale kwa mlango ni mkatae, ujue kuna sababu. Akiingia pale kwa mlango nisikie nikiwa na tension ya aina fulani, ujue kuna sababu. Hata nyinyi mnafanyanga umaraya, hata nyinyi huwa mnaiba, hata nyinyi mnafanya dhambi za aina yote. Mahali pote utaenda, dhamira yako ikuelezea hapa hapana, usipende kuingia. Ona hii, asubuhi ninajitayarisha, nataka kwenda Masaini, ninaendaka na soko. Kuna mahali kuna soko ya Monday, kwingine Tuesday, wengine Wednesday, kwingine Thursday, kwingine Friday, kwingine Saturday. Sasa Masaini wanakuanga na soko za aina ile. Asubuhi ninaweza toka niombe, huwa naomba masaa ya saa 9 asubuhi tu, kukikusha ni kushukuru. Niingie kwa gari hivi nijue ninaenda fulani soko, alafu dhamira yangu inanielezea hapana, usiende, ama kama utaenda badilisha huo mji. Most of the time, mara nyingi saa zile nimekataa kusikiza hiyo dhamira, huwa ninaenda kupata mambo kwa ground. Kuna mahali kama last week, kitu kama wiki mbili hivi imeisha, nilisema nitaenda kuhubiri mahali kunaitwa, tunaitaka Senkeri. Senkeri ni Masaini huko ndani, ukiwa umepita Ngong, hiyo njia ya kwenda Suswa na huku. Nikasema nitaenda kuhubiri pale.
Na ilikuwa ni Tuesday na ilikuwa ni siku ya soko. Nikagurumisha gari. Lakini in me kuna kitu ilikuwa inaniambia, what if uende upate hii? Dhamira inanielezea hapana. Sasa nikaakisha gari nikaenda. Nikiwa njiani, hata kabla sijaenda kilomita 1, dhamira yangu inanielezea hapana, Ndung'u, sio hapo. Lakini mimi ninakataa. Na hiyo ndio ninakuelezea. Mwanaume akikuja akuongelesha na yeye ni malaya, usikie dhamira yako inakataa. Hata kama hujaokoka, Mungu anakulinda. Kataa, usikubali yeye. Ukiongeleshwa na wewe mwanaume unaweza kuwa unaenda kutafuta mwanamke mumalaya. Ukimwangalia hivi uone ni mrembo, lakini dhamira yako unasikia haitaki, usiende na yeye, mwache. Maana dhamira ya mtu ameokoka na hajaokoka zote ziko hai. Dhamira ya mtu huwa inakufa wakati umeua. Ndio unaona most of the time wale watu wamefanya abortion, dhamira ni shida kwao. Sasa sikia, nilipoenda na hii soko, nilikuwa naenda kwa hii soko kuhubiri, dhamira yangu ikaniambia hapana. Hata sikuwa nimetoka kilomita 1 kutoka nyumbani. Nikasema hapana, leo ni siku ya soko, hakuna shida. Nilipoenda nikafika ule mji. Mahali nimezoea juu nimeenda hapo kama mara 3 4. Kuna mahali naekaga, maana tutao ni twa Masaini, tunakuaga nyumba upande ile na nyumba upande huu mwingine wa barabara. Sasa huko nyuma ni mahali watu wanaishi hivyo, nyumba za kukaa. Lakini most of the time hapa front ndio kuna maduka. Sasa wakati nilifika pale katika ule mji, na ni kilomita 7 kutoka kwa highway, lakini barabara bovu, unaenda na speed ya 1. Now nilipoingia ule mji ilikuwa kitu kama saa 6 saa 7 hapo, nikapata kumeegeshwa lori ya Safaricom. Ninataka kuweka mji upande huu, lori ya Safaricom ilikuwa upande ule. Nikasonga polepole karibu nao, nikaita mfanyikazi nikamuuliza, mko hapa mpaka saa ngapi? Akaniambia mpaka siku ikuja. Hakujua ni nini nilikuwa nataka. Although nilimuelezea nilikuwa nataka kuhubiri, nilikuwa nafikiri mko hapa kama mpaka saa 9 alafu mwende nini ningehubiri. Akaniambia hapana, tuko hapa mpaka usiku. Ikawa hivyo. Baada ya kukaa kama wiki 2 3, kisha nikagurumisha gari nikaenda. Sasa nafikiri ilikuwa juu wanakuanga na soko Tuesday na Friday. Nikaenda Friday now. Nikiwa njiani dhamira ikanielezea hapana. Nikasikia sina hiyo upendo. Ninasikia kuna kitu inakataa. Lakini nikaiforce juu Kristo alinielezea, wherever you go, north, south, west, east, north, south, west, east. Wherever you go, I'll bless you and I'll be with you. Sasa nikarudi tena kuhubiri hapo ili ile deni iishe. Kuingia tu, nikatoa mashini, nikatoa speaker. Kuna kamashini kakupuliza na kuaga naye. Nikifika tu mji ule, kwa sababu kuna vumbi, huwa kwanza natoa generator na akisha kuna kale kamashini kakublow vumbi hapa nyuma, ili at least ni blow vumbi kabla sijaanza kutoanisha vitu. Ngoja sasa niseme niakishe generator. Nilivuta vrr, vrr, haigurumi mpaka ikabidi nibadilishe plug. Nikatoa spana nikabadilisha plug, haikuguruma. Nikajaribu, haikuguruma. Nikajaribu ati ningojee ni overflow ya mafuta, haikuguruma. Do you know, wakati nilikuja na hiyo generator nikiwa ninajua imeharibika, nilipoletea fundi alitoanisha waya, plug akaweka nje, akaambia kijana mwingine, vuta hapo tuone kama inaleta moto. Ikawa inalete. Kuifunga tu pale ndani, alivuta hivi mara moja ikaguruma. Sasa nikauliza Mungu, reason why? Kwa nini hii mambo inatendeka katika hiyo katauni kidogo? Mwenyezi Mungu akaniambia ni kama ujumbe wa tauni hiyo umeisha ambao ulikuwa unafaa kuwahubiria. Brethren, tufuate dhamira na haitatudanganya. Inner conscience. Hakuna wakati itakudanganya. Now, mtasema ninaongea hivyo na ninatumia ile maandiko mnataka kusikia. Tell us present things, prophesy illusion. Isaia 30 Mstari 10b. Give us no more vision of what is right. Tell us present things. Prophesy illusion. Leave this way. Get off that. Get off this way. And stop confronting us with the Holy One of Israel. Wacha kutusumbua na neno la Mwenyezi Mungu. It says, therefore, this is what the Holy One of Israel says. Go and soma Biblia, Isaia 30. Therefore, hapo tumefika. Hapa ndivyo Mwenyezi Mungu wa Israeli anasema. Ujisomee hapo ujionee. Mnaitwa Rahab ambaye alikuwa malaya, but Rahab that does nothing. Rahab alido something, maana kwake kuliingia mwana malaika akamficha, akamtolea kwa dirisha. Nyinyi ni malaya ama nyinyi ni malaya, mko na profit gani kwa mwenye? What do you profit for? Una profit what? Una uzuri wako ni nini? Rahab the do nothing prophet. Rahab the do nothing. I like this. Rahab, therefore, call her Rahab the do nothing. Hey, Mwenyezi Mungu anadharau supernatural kind of a prostitute. Mtu ambaye anafanya malaya, hajui kama ni alipwe, halipishagi, na sio kwamba ati kwa sababu anadharau ati anapenda malaya yule analipisha. But hatred. Wale watu ambao wanakosesha kamoja tule tunaenda mbinguni, uchungu wake watu wakifika kusimu kushomwa utakuwa ni mwingi kushinda wa yule ambaye alimkataa Kristo tu akakufa kabla hajaokoka. Kuna uchungu tofauti. Likewise naye kuna ufalume, kuna watu wataenjoy zaidi katika ufalume wa Mwenyezi Mungu kushinda wengine. Anyway, sisemi mengi. Kuna mtu amenipigia simu leo asubuhi akaniambia, ninataka nikuje unifanyie deliverance. Nikamuuliza, ni kitu gani kiofu ambayo unafanya siku hizi ambayo unasikia sio nzuri na unaipenda? Akaniambia bado tu ninakunywa pombe. Sasa nikamuuliza, unataka nikuje nikufanyie deliverance? Na juu si mara ya kwanza kuomba na yeye, nikamwambia usikuje. Kuna watu ni vigumu kudeal nao, na kuna wengine unatakiwa uambie point blank, you don't qualify. Najua niliwaelezea mtu ambaye amenyang'anywa Roho Mtakatifu hata ingia mbinguni, unaona kama ni mchezo. We, Mungu ni mwema. Sikia hii, ukitumia ukono, wewe ni broker wa shamba, utafute mtu umuuzie shamba ya mtu mwingine. Mwenye shamba anauza shamba yake milioni 5, na wewe utafute mtu wa kununua, umulipishe, umuuzie milioni 8, umkule milioni 2. Ye, hiyo ni zaidi ya profit. Kama ni milioni 1, I somehow it's okay. Lakini cost ya bei yako ya ubroka ukilinganisha na ratio, shamba ambayo inatoka milioni 5 ukiuzia mtu milioni 8 unakula milioni 2. According to the standard, umekula pesa mingi kushinda vile inatakikana. Maana kama ile shamba ni wewe unauza ikiwa na value umekula 2 milioni faida, inafaa kuwa shamba ya mwenyewe ameuza milioni 10, lakini unauzia mtu shamba milioni 2, mwenyewe anakwambia anataka milioni 2. Wewe unaenda unatafuta mtu na unasema ni mjinga, unamuuzia milioni 8. Hiyo ni ukoni. Na ile project yote utaanzisha na hiyo pesa haina baraka. Why not say so? Watu wengi wanasema kazi imeharibika, siku hizi kazi ni mbaya.
Foundation yako ya ile kazi unafanya ni ipi? Mtu anafanya kazi ya umalaya miaka 10, anaunga pesa, anaunga zaidi ya milioni 20, alafu anaenda anaweka kazi Nyamakima ama anaenda anaweka kazi town, watu wana flock pale. Baada ya muda anaanza kuondoka mmoja mmoja. Sasa unashindwa, kazi niliweka na milioni 20, sasa imeisha, nimebaki na stoko kama ya milioni 5. Kaiguthiaga atia? Ulikuwa umetoa pesa wapi? Ulikuwa umetoa pesa wapi? Mtu ananunua matatu hapa, amekuwa dereva mwizi, akaiba, ameiba, ameunganisha, amenunua pesa gari, inaenda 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 inaisha, mpaka unaipataga kwa kando ya barabara imeharibika. Unauliza ni nini inaendelea? Alinunua na pesa ya wizi. Hakuna kitu ambayo iko na unajisi utainvest izae mazao Mwenyezi Mungu akiwa ameketi kwa kiti. Atanilesi akuje mwingine, na yule mwingine anaweza kuja kinyume na Mwenyezi Mungu ni Ibilisi, na baraka za Ibilisi ni fake. Nimeona mtu saa hii anasimama kiti ya MP. Huyu jamaa alikuwa tunauza vitu na yeye, akasema hata yeye anaweza enda kuchukua nguvu za kiuganga atajirike. Alimtoa mamake sacrifice. Utasimama bunge, atapita. In the climax ya kufurahia katika bunge, shetani aanze kumuitisha, lete hii, nipatie mtoto, nipatie bibi, nipatie baba yako, nipatie marafiki zako. Kuna grupu ingine ya classmate. Nikawaambia I don't buy this idea. Ati classmate mnakutana mnaenda kukula nyama. Nikawaambia badala hii mambo yote situe tunanunua nguo na bale, badala ya kuelezana tusemane tupatane Longonot, tuingie kwa hoteli tupime nyama, wale wanakunywa pombe wakunywe ABCD bla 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 bla. Nikawaambia me I don't buy this idea. Nilipowauzia hii idea wakanipuuza tu, hawakuongea, lakini wakaona ninawasumbua. Sasa katika hii grupu, wakati tu nimeijua, kukakuja classmate wengine wawili ambao ni wageni, hawakuwa katika hii group ya classmates, lakini all of a sudden tukienda kupatana wakati mmoja, wakaa na hao wameungana na sisi kwa group ya classmate. Now katika ile group ya classmates kuna jamaa kama watatu wanaishi Amerika. Hawa wageni walipokuja tu walikuwa ni wamama wawili. Nikawa ninaona kama ni kitu mzuri, lakini nilikuwa nawauzia idea, si tununue maguo tupelekee children's home, hawataki. Sasa kukakuja wawili at a certain period, wakajua group hii ya classmate huwa inaendelea, wakajiinvolve kwa muda. Walipokuja, Kristo akaninenea, akaniambia, Ndung'u, unaona hii group yenu ya classmates watu kama 10, unaona huyu? Kristo akanionyesha mmoja wao anaishi ng'ambo, akaniambia, unaona huyu? Si huyu na huyu na huyu akikuja lazima muitane mkule mbuzi, mfurahie. Unaona huyu akiingia ndege arudi Amerika atatoa sacrifice huyu na huyu mgeni. Haya, mimi nikashukua asifu ni ndoto tu ninaota. Nao yule jamaa akarudi ng'ambo. Aliporudi Amerika, na hii grupu ujue imekaa muda mrefu sana, sasa imeanza kuitishwa uhai. Aliporudi Amerika, aliingia kwa mkutano fulani wakiwa kitu tunaitaga round table. Round table mnaionaga wakati kama mtu mkubwa kama mayor, kama president, ama pastor, ama bishop anakuja anawekewa kiti hapa, alafu wengine wako upande huu na huu, tunaita hiyo round table kubwa.
Sasa mimi yule aliporudi Amerika, nikaona katika maono wakiwa wamekaa kwa meza ya round hivi kubwa, wakiwa watu kama watu 8 9, ilikuwa kitu 9 hapo. Sasa wamekaa kwa round table na kila mmoja ako na minutes anaandika, wanajadiliana. Sasa walipokuwa wanajadiliana, nikasikia mkubwa ambao wako katika hii round table akaelezea mule ambaye nilikuwa nimeota na yeye, akaelezewa, wewe umetoka Kenya na tunaona uko na grupu mzuri sana ya classmates. Sasa ile kitu tunataka usacrifice hawa wawili walikuja nyuma classmates. Yule jamaa alipokuwa anaongea ile maneno, mi nikabebwa na Roho Mtakatifu na niliwekwa tu. Sasa huyu jamaa akiwa amekati hapa na mwenye mkubwa anamuongelesha akiwa pale, nikawekwa nyuma yao na Roho Mtakatifu nyuma hapo kama Philip hapo nyuma. Sasa walipokuwa anaongea hawakuwa wanajua, juu nimeletwa hapo na Mungu. Akaelezewa kuna classmate wawili wamejiunga na grupu yenu, nataka uwafanye sacrifice hiyo tunataka. Mimi hawa wawili ambao walikuja nikawaonea huruma, nikaongelesha mmoja nikamwambia, so and so, unaona hii group ya classmate hii umekuja, ninaona katika maono mtu fulani ambaye ni classmate akiwa amekaa kwa round table wakiwa na wazee, na mkubwa akasema nyinyi mmekuja wageni mumfanyie sacrifice. Nikaambia mmoja wao, huyo nilimwambia juu nikampenda tu, nikamwambia na mtatolewa sacrifice. Hakuniamini. Sasa ile mkutano tulikutana ama walikutana ya kwanza ili huyu aende Amerika, na ni mikutano kati ya kwanza huyu akiwa, hawa wawili wakiwa, ile mkutano ingine watakuja kupatana ilikuwa inakuja December. Sasa ilipofika nikaambia huyu mmoja mtafanyiwa sacrifice, akaniambia hakuna. Nikamwambia mimi niko na shida na hii group, sasa wameanza kufanya sacrifice. Nikapiga firimbi, nikawaambia, hawakaona kama ni mchezo. Najua katika hii group kuna pastor, hata yeye nikamwambia kuna mtu ana sacrifice wengine, sacrifice iko juu. Akaniambia, nilikuwa nawapigia simu anakataa kuchukua. Nikaambia mtauawa, msiona kama mchezo, mjijue. Haya, siku moja huyu mmoja akanipigia simu asubuhi akaniambia ninaenda ile mkutano ya classmate Nakuru. Nikamwambia usiende. Akaniambia hapana, pahali tumefika siwezi kosa kwenda. Mimi sikushughulika. Akaingia gari. Sasa sikia hii. Walipoingia Nissan, kiti ya nyuma hapa nyuma ya dereva, wakaenda na hiyo shark, ni ile shuttle zile zinabeba watu staff. Unajua Nissan ya kawaida inabeba watu sijui ngapi. Hii iko na viti mbili kila mahali. Iko inabeba watu 1 2 6. Inabeba watu 7. Something like that. Na hii ingine ya kawaida ni kama inabeba watu 9 10, I don't know. Akaingia kiti ya nyuma ya dereva. Akiwa huyu nilielezea na huyu mwingine mgeni. Sasa huyu mgeni akakaa kwa dirisha nyuma ya dereva, huyu mwingine akakalia kiti ya katikati, waende wakikula story nyuma ya dereva. Sasa kufika pale Kimende, mmoja wa customer wale ambaye yule alikuwa kiti ya mbele pale, akawa anaangalia dereva, na ni kama dereva alikuwa anasinzia kwa kiti, anashikwa na kausingizi. Alikuwa ni mzee mzee, anashikwa na kausingizi. Na unajua sasa huu usingizi ukikushika ukiwa una drive, madereva mnajua vile nasema. Sasa mzee akawa anajikaa anafanya hivi akapita Kimagina na wakaona anasinzia anafanya hivi, wakajua na huyu dereva analala. Unajua walishukua kama kimchezo. Wakienda kufika pale Kimende, ni njia ya kuingia Kijabe. Kazee kameenda na gari na kako usingizi hapo tu ili uingie Kijabe. Sasa akakiwa usingizi kana snap hivyo, gari ikaanza kurudi upande wa barabara, naye kulikuwa na lori ya jeshi ambayo imekuja. Hizi maroli ya jeshi iko juu, hapo kagari kanaweza pita hapo. Sasa akiwa mzee akashikwa na kale kasnap ka usingizi, Aliamushwa na yule mtu alikuwa mbele. Na wakati aliamushwa, lori ya jeshi ilikuwa imebaki kama mita 5 wazi. Unajua lori ya jeshi ilikuwa inakuja hivi, ingeingia haka kagari na maango laini hizi sehemu tunasema za mwisho hii. Maana lori iko juu na Nissan hapa. Ilikuwa imelengwa vizuri, iguzwe na hizo maango laini mahali dereva ako, huyo mama ako nyuma yake, hivyo wakatwe hivi. Lakini huyu mtu alikuwa amekaa hapa mbele, akaguza dereva, dereva akaamuka na akatorokea. Alisaidiwa na yule mtu alikuwa amekaa kiti ya mbele, ni dereva ndiye alitoa gari kwa wasigongane na Nissan na gari ya jeshi. Aliposimamishwa walitoka nje wote. Waliomba, ni kama waliniuliza wakanielezea ile kitu imewapata. Nikawaambia kama mahali kuna karibu mko na maduka, tafuteni ile dawa inaitwa Action, mpee huyo mzee, usingizi itaisha. Action ni kali, ukiwa na usingizi umeze moja huwa inaisha. Unaona hiyo siku walifika Nakuru, na walipofika nikaelezea wengine kwa group, mnasolewa sacrifice. Hawakuniamini. Sasa sikia hii. Baada ya huyo mama kutoka, na ilikuwa ni mkutano yake ya pili sasa kwenda. Baada ya kutoka hiyo mkutano, alikuja akagojeka ugonjwa ambayo madaktari wanamwangalia mpaka Kenyatta, hawaioni, hawaoni ugonjwa ambayo huyu mama aligojeka, hawakuiona. Anapimwa, anasema hatuoni. Mimi nilienda kumwangalia hospitali na nikamkumbusha, unajua niliwaambia mtatolewa sacrifice na fulani, mkaniambia ni uongo. Nilimkumbusha, niliongea hiyo kitu. Sasa unaona, kukakaa baada ya wiki mbili tatu, hiyo mama akatolewa ile hospitali private alikuwa, akapelekwa Kenyatta. Kenyatta madaktari walikuwa wanazingira hiyo kitanda yake, wakiwa wanajaribu kuangalia hii ugonjwa ni gani. Hakuijua na alikufa, tulimzika. Huyo ni moja kati ya hizi group. Brother, kwa hiyo baa unaendaga unaketi, unajifanya tu umeketi hapo. Watu wa kufanya sacrifice wako hivi na wewe. Kwa hiyo mahali unaendaga unasikia you are not comfortable, wako hivi na wewe. Kuna gari ninaweza pata stage kama naenda mahali, nikiikaribia hivi nisikie dhamira yangu inakataa, huwa ninakataa, naingia hiyo iko nyuma. Tusipende kuwa watu ambao wanakataa dhamira. Sikia hii, kwa hii group, baada ya muda mmoja mama mwingine naye akagojeka kimchezo tu, anagojeka mara anasema ni COVID, anapelekwa hospitali. Wale wanaenda kumwangalia hospitali wanasema, unajua nilikuwa nimeona kamlango yangu ya nyumba ya biguni ni kama kanyumba yangu ya biguni kamemalizika. Hivyo mama ndivyo alikuwa na make fun. Ni wakati wa COVID. Hey, ninaona unajua ukienda kumtembelea saa 7 anakwambia ninaona kama kamlango ya nyumba yangu ya kanyumba yangu ya biguni kamemalizika, kalikuwa kamefunguliwa niingie nikakataa. Huyo mama alicheza mchezo wa aina hiyo. Ukienda kumwangalia hospitali, sema unajua kamlango ilikuwa imefunguliwa, ilifungua, nilikataa kuingia. Hivyo kimchezo tu akiwa mgonjwa hospitali. Ghafla wakati ule tumeona wote amepona, hata amepewa ruhusa. Ghafla akastukiwa na kajabo. Si alikuwa aende nyumbani? Ni nini kwa daktari? Emergency. Dakika hiyo ingine kwisha. Hiyo tukazika. Nilienda mazishi na sasa nikatafuta hao classmate wote. Nikamwambia si niliwaambia. Na kuna pastor. Nikamwambia bishop, si nilikwambia tunatolewa sacrifice hapa ukaniambia ni uongo. Sasa yangu unaamini saa zile, sasa mmejionea. Wawili wameenda. Ngojea uone. Sasa ona hii kitu. Ile kitu nilikuja kujua ni hii. Hawa watu wa maclassmate wote waliingizana kwa hii grupu. Sisi ndiye tulikuwa wageni hatujui. Na maana mimi kuna kitu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kunifundisha katika hii. Tulipoenda tukazika huyu wa pili, nikawaambia wote wakati wa mazishi walilia. Nikawaambia, si nimewaambia kuna mtu anatoa wengine sacrifice.
Mkanirukia mpaka bishop huyu alinipigia kelele. Hata na yeye nikamuita kando nikamwambia, pastor, ni bishop, si nilikwambia watu wanafanya wengine sacrifice. Akaniambia, my brother, si you show me the way to pray. Kumbe hata yeye ni wa hiyo Illuminati tu. Ma sacrifice ni mũkũruta ngũ tondũ na inyuĩ mũtiraigua. Mnataka tuwaprofesaie kwa mambo ya leo, mtakufa tu. Kwani tuseme nini? Si mnataka tuprofesai na ile mambo iko. Give us no more vision of what is right. That is Isaiah verse 11. Live this way. Verse 10. They say to the seer, see no more vision, and to the prophets, give us no more vision of what is right. Sasa nawaambia sacrifice mnatolewa, unaona kama ni mchezo. Just imagine watu wanaenda udhoni saa 8 wakirudi usiku, mahali tu kuna mto na gari imetoka all the way kutoka kule wametoka, wakiwa wamebaki kidogo tu afike mahali wanaenda, gari inatumbukia kwa maji. Kale katoto innocent ndio kanarukia kwa dirisha, watu wanakufa kama 6. Alafu mnaniambia mambo ni sawa. Sikia hii. Wakati moja Kristo akanielezea nitoke nyumbani mapema, niingie gari niende pale soko Mjinga, hapo tu mbele ya soko Mjinga, nisimame hapo kando ya barabara, kuna kitu nataka nisaidie. Roho Mtakatifu akaniambia hivyo, nikatii, nilienda 6:30 nilikuwa hapo, mimi nikiwa nimesimama kando ya barabara hapo, Nissan Shark, Toyota Shark ikatoka na huko Rift Valley inakuja Nakuru. Mahali tu nilikuwa nimesimama mita kama 5, ile Nissan Shark ikiwa unajua hapo ukiteremka ukitoka soko Mjinga unaelekea Kinale, kuna sehemu nzuri ya kukimbia. Ililipuka mguu ya mbele, ikaanza kuyubayuba kwa barabara hivi. Mahali nilikuwa nimesimama ndio ilikuja kutaka kuangukia, nikasema Jesus, nikitorokea. Ikarudi kwa barabara, ikayubayuba hivi, ikawasha spidi mita kama 20 hivi, ikasimama. Walitoka wamama walikuwa na nguo mrefu, atumia nguo ndaihu, sijui walikuwa naenda harusi, sijui walikuwa naenda wapi. Waliongea hapo na dini, waka speaking in tongues. Sikia hii, mwenye alikuwa anawateka hakuwa ndani ya gari, alikuwa nje, msichana tu hapo kando ya barabara. Na mimi nikaenda nikasimama pale, nguvu zake zote hapo. Sikia hii, waliongea in tongues. Hey, in tongues. Mimi Kristo akanielezea kazi imeisha, rudi Nairobi. Nikarudi. Nilifika Nairobi kitu saa 2 hapo. Sasa my brother, nikauliza Mungu, kwa sababu hawa watu wote wamekuwa kwa hiyo Nissan wameokoka, how comes inaenda kufanya hii mambo yote na wanatokelewa sacrifice shetani anaitaka hapo? Kwa sababu hawakuwa wamejisikia, waliombea mambo ingine, hawakuombea hii safari yao. Ni kusema tu tunakushukuru juu tunaenda. Hawakuwa na issue na chochote kibaya ambacho kiko barabarani. Ninakikataa na ninavuja roho yote chafu ya shetani katika njia. Accidents, I speak no accident on the way in Jesus mighty name. Naitisha malaika akae juu ya hii gari yetu. Wote walifikiri huyu ameomba, huyu ameomba. Sasa saa zile gari imesimama tu haijaanguka, ndio wanatoka wote wakiongea in tongues. Ahonoki mateiguĩte. Wakristo ambao hawajajisikia ndio hao. Walikuwa mama kama 14. Wote wamevaa mavazi marefu yamepigwa pasi na vitambaa kwa kichwa, akaongea in tongues. Kauliza Kristo, hakuna mmoja hata mmoja alikuwa anajisikia, walikuwa amelala tu, alikuwa anaenda tu sherehe. Ni sherehe mwendete ndivyo tunaelekea mzimu. Ni mara ngapi umesikia magari watu wamekufa hapa, haieleweki wamekufa aje? Gari inatoboka mguu, inaenda upande mwingine wa barabara, inaua watu wote. Hiyo kutoka mwezi wa 8 hapa tumesikia hizi kisa. Ya mwisho ni hapa, gari inasemekana iligonga na lori Nissan, kaua watu zaidi ya 7. Alafu mnasema mambo ni kawaida. Mambo si kawaida. Sikia hii.
In every house, not all. In every house, but not all. Ambayo utaona kuna mtoto ambaye anakaa na ugonjwa ambaye haueleweki. Huyu mtoto si wazimu, lakini yako na ugonjwa mwingine haueleweki. Siku hizi mnaita autism. Autism ni ugonjwa, lakini kuna wengine wanaelezewa wako na autism kwa sababu daktari hajathibitisha vizuri, anaiwekelea tu. Mtu unaona mtoto alikuwa mzuri, ghafla ameanza kuwa mwenda wazimu. Sacrifice on a higher level. Kama ulikuwa unatembea na mtu na mlikuwa mnaenda vizuri, all of a sudden uone mtoto wake amegeuka kuwa nzuzu. Mtoto anakaa kwa nyumba anajikojolea, mtoto anakaa kwa nyumba hata hatoki. Chunguza hawa wazazi. Kati ya hawa wazazi kuna yule amefanya sacrifice. 90% ya hii mambo inatendekaga hivyo. Give us no more vision of what is right. Tell us present things. Prophesy illusion. Live this way. Get off this path. And stop confronting us with the Holy One of Israel. Give us no more vision of what is right. Na wanenea. Unaona kijana alikuwa mzuri, na most of the time wanaharibu first born. All of a sudden unaanza kuona kijana alikuwa mzuri, saa zingine haongeagi, saa zingine hataki story na mtu, saa zingine ana shida kwa nyumba, saa zingine unasikia hata haendi kwa show. Ukiona hizi symptom, chunguza kati ya mama na baba, ama chunguza wazazi, utapata mmoja ameenda kwa mganga, mmoja amefanya sacrifice. Watoto wanafanyago sacrifice. Alafu nyinyi mna shida hapa mkisema, oi, mwana wa my brother atwikire kiugo, tutiwe niki tuthiaga. They can't speak, they can't say anything. They are ever quiet like a giraffe, dormant, but they know the secret. So wakati unachukua mizigo ya watu unasema, hey, kana kama my sister atwikire bra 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 bra, atwikire ABCD, na they never say, they never confess, they never, and they will never. So whenever you see a kid like that one in a family, na alikuwa ana perform vizuri, all of a sudden amekuwa zuzu, ujue kuna sacrifice. Na hii sacrifice inaweza kuwa imefanyiwa na mama bila hata baba kujua. Hii sacrifice inaweza kuwa imefanyiwa na mzee bila mama kujua. Angalia level. Si mnataka mprofesa hiyo ya leo, si ndio? Haya, unasikia mtu akisema, hey, mtoto wangu alikuwa mzuri, siku hizi amekuwa mjinga, sijui ni nini imemshika, hata anajikojolea, hata anapupu kwa nyumba, haogi, hataki maji. Unasema ni bangi, ni dawa za kulevya. Mzazi amejifanya tu hapo hajui, mjinga tu. Na ibaki katika jina la Yesu. Sasa anajifanya hajui. Saa zile nyinyi mnaitana maombi. Sasa tuseme kwa mfano, mzee baba ndiye ametoa mtoto sacrifice na mama hajui. Mama ako na grupu ya waombaji. Wanashidaka kwa hii nyumba wakiitisha laini. Sasa unaitisha laini ya mtu ambaye amekula. Hebu ni huti this. Kama kwenu kuna uganga ambayo iliingia katika ukoo wenu kupitia mbuzi kuuawa. Do you know, wakati unafunga hiyo uganga ili iwashe itoke kwa uganga wenu, kwa ukoo wenu, lazima utarudishia shetani damu yake. Itafungwa na hiyo damu ya kishetani. Kama mbuzi ilitumika kwa uganga kufunguka kwenu, na wewe unataka kuishi maisha matakatifu, unataka kuhani kati ya wengine, na ni mbuzi ilitolewa na mtu akaisacrifice kwa shetani ili ufunge na yeye, lazima utoe mbuzi urudishie shetani mali yake na ufunge hiyo string. That's difficult to understand na ni ngumu kuelewa, na ndivyo ninasema. For example, mama ndiye ameenda amesacrifice mtoto, na sisi wazazi juu tunakuaga hapa juu tu juu juu, sometimes hatutaki kuingia ndani ya mambo. Mama ameenda amefanya sacrifice, na wewe hujui, anakufanya wewe mjinga. Ninajua mama, na huyo mama ninaongea alikuwa tajiri wa kwetu Rift Valley. Mtoto wake ndiye alikuwa anafanya sacrifice hapa wakati nilikuwa nimeenda ili nisa nisianguke. Now, huyu mama Alikuwa ni mzee, mwalimu, headmaster, deputy headmaster. Akamfanya chizi mzee, akanoki mpaka headmaster, deputy headmaster alikuwa anavaa masada, profesa, akawa mjinga mzuzu. Mambo ikaenda hivyo, huyu mzee akakufa akijimwagilia mate. Mama akawa magaa, mtajiri. Sikia hii, watoto waliokuwa nao boys, hakuna yule angetoka kwa nyumba kabla mwangaza kutokea. What do I mean? Vijana wa huyu mama wote, hakuna yule angesema tuende mapema atoke kwa nyumba 11 kabla jua halijatua. Ilikuwa ni sharti. Mama huyu akafanya sacrifice, akanunua magari mingi ya transport. Hiyo gari ilikuwa inaanguka moja kila mwezi, na ilikuwa inaua watu wote hapo mbele, dereva na makanga. Sometimes dereva anakosa kukufa, anapatiana upande wa makanga wote wawili. Huyo alikuwa anafanya sacrifice, watu hata sio wao. Nikiwa si mnasema mprofesa yule ala sasa, si ndio mnataka? Sikia hii. They say to the seers, see no more vision. At the prophet, to the prophet, give us no more vision, what is right. Tell us present things, prophesy illusion. Ndio ninawaambia saa hii. Kuna mahali nilienda kununua town. Nilikuwa nanunua ya natafuta hii kitu. Hii ndio nilikuwa nimeenda kutafuta. Sasa nikaingia kwa kaduka. Kaduka kale wanaitishaga vitu kutoka nje. Nikapata msichana ambaye anauza ni Mkikuyu na wale ni Pakistan, sijui ni Wahindi. Sasa wakati huyu msichana alikuwa ananiuzia, Mungu akaninenea akaniambia, do you know huyu mtoto ndiye mwenye nyota katika hii duka, wanamkulia huyu mtoto hawa. Nikauliza Mungu hao, akaniambia hebu muangalie na muongea ongee na yeye, ile story atakupea utajua nini ninasema. Sasa wakati alikuwa ananiwekea juu, wanauzaka mpaka vioo hizi nini skrini za simu. Sasa nikampea simu yangu nikamwambia iko na crack, nitengenezee niwekee kioo. Sasa tukiwa tunaongea na yeye hapo, tukanua story Kikuyu. He. Kuna mtu atakuajiri, wewe ndiye uko na baraka zote na wewe hujui. Wakati uko katika ile kasi ya yule mtu, wewe ndiye uko na breakthrough, wanakukulia wewe na wanakupea mshahara duni. Sasa haka kasichana nikaanza kukaongelesha, nikakauliza, do you know hii kazi hii mnafanya hii, wewe ndiye uko na hii gift ya hii biashara? Akaniambia sijui. Nikamuuliza uko hapa miaka ngapi? Karibu miaka 3 sasa, miaka 2-3. Nikamwelezea, unajua ukifungua hii kazi utabarikiwa sana na utaendelea, na ukitoka hapa hii kazi kuendelea ni ngumu. Anacheka tu. Sasa bahati mzuri, bahati mbaya, huyu mama amewaajiri mmoja Muhindi anasikia Kikuyu. Nikaona ananiangalia hivi juu ninatombolea huyu msichana siri, ananiangalia vibaya. Sasa akaona afanye nini? Akaona anionyeshe vizuri ninasikia Kikuyu. Alikuja hapa kwa kanta akawa ananiangalia vibaya, niwashe kufungua huyu msichana macho. Na mimi juu hapo si kwetu, simuogopi. Nikazidi kuongelesha huyu msichana, hataki kusema hapana, lakini msichana mwenyewe anajua huyu anasikia. Nikamwambia ile blessing uko naye wewe, umebeba mafuta, ndio inatumika kuuza kwa hii duka. Ndio unaona Wahindi wanatafutanga wale watu wako na hizo blessing. Huwezi ukaajiriwa tu bila hii. Kama yeye huna, ngumu sana uajiriwe na watu. Na hii inaokaa mpaka kwa states. Serikali inaangalia hivi inasema huyu, wanaona huyu mtu ni mzuri kwa hii na hii na hii, tumpatie hii. They know. Juu usifikiria kama hawatoi kwa Mungu, wanatoa kwa shetani. Njia ni mbili. Sasa haka kasichana nikajaribu kukaeducate, nikakaelezea fanya hivi, unaona hizi vitu zinauzwa na huyu mtu, hakuna kusoma, amesoma, anaendaga hii China anazishukua, Anakuja anakuwekea na hakujagi kwa duka. Wewe ndiye huko front line hapa, ndio unatuuzia. Wewe ndio uko na mafuta. Si uachane na hii kazi uende ufungue uwanunulie uone hii hata yeye itaendelea. Huyu mama anakuja ananiangalia vibaya, siongei. Simuangalii na ninajua anasikia. Hapo wasichana nilijaribu kukatoa akasikii. Mafuta yako inatumika wapi? Ndio uko naye. Unatumiwa na shetani wapi? Mafuta yako yanatumika wapi na shetani? Ndimwirage, si mnataka kusikia leo? Tell us present things, prophesy illusion. Ndio haya ninayanenea. Sikia hii. Kuna ofisi utaingia na ni kazi unataka una apply. Ukiingia tu hivi, manager ama mtu ambaye anakufanya interview anajijua. Ukiingia tu anakuangalia ile mafuta uko naye. Interview ni nini? Nikujeni mfanye interview. Ushaijiuliza interview ni nini? Tunafanya watu interview wale tutashukua. Mnasikia watu wamekuja interview watu 100, wanashukuliwa wawili. Alafu mnaniambia ni mchezo. Ati watu hawajui. Kingdom of hell is working, kingdom of Jesus is above all. Sasa wao waende kwenye ufalme wa shetani wanataka kutumia wale wako kwa ufalme wa Mungu, lakini hawajijui. Unapata manager amekaa hivi amekuangalia. Come in. Unaingia. Kabla hujaingia anakuangalia tu in the spirit. Mnakaa hapo mnaongea, anakutega na maongeo. Mnaongea, mnaongea, huyu wako na kitu, mnaongea maswali unaulizwa. Na utaulizwa most of the time interviews zinafanyiwa, unaulizwa mambo outside whatever you can do. Wanasikia huyu ni ndiye huyu. Anakuambia ndio come in. Na ujue ni hivyo, usicheze. Kuna wakati nilikuwa nataka kuwekea msichana wangu kazi mahali Kayole. Mi nikaenda na gari, nikiingia kwa maduka natafuta duka tu. Nikaingia tu, nikaingia. Sasa nilipokuwa naingia kwa hii duka natoka kwa hii ingine. Nikatafuta nikapata nyumba ya Waria kutoka ghorofa juu mpaka chini, ni ya Waria, amekodisha Wakikuyu na kabila zote. Bwana akaniambia nitakupea nyumba ndio hii. Akiwa anaonyesha mimi. Nasikia ni Waria, ni Muislamu. Akiwa ananifungulia nyumba anionyeshe. Tukiwa ndani, aliponifungulia tu nyumba nione. Ikiwa ninasema ni mzuri, nitalipa, nitafanya nini? Ukatoka mama kwa ghorofa na huko juu, amekimbia, amekuja, ameema. Akamwambia huyu mzee kwa kikwao, mzee, hebu kuja kidogo, na ni bibi. Washana na huyo mzee. Huyo ni wale wafasi wa, huyo ni wale wakafiri. Wanatuitaka kafiri. Huyo ni yule kafiri na ako na roho ya kuona. Sasa anaongea Kisomali na mimi nasikia juu anaongea nikiwa hapa, ni kama sikii. Na mimi nikajifanya mjinga. Nikapepelesa mzee, kwanza nikupee pesa. Tukiwa tunaongea, ukakuja mama mwingine akaelezewa siwashane na huyu mtu. Sasa huyu anaongea ninasikia na niwalia tu hapo, Muislamu. Tukiwa tunaongea tu, ukapigwa simu. Huyu mzee anaelezewa na hao watu wote, washaneni na huyu mtu. Naye anasema hapana, mimi si ni haja, nina pesa, niko na haja naye. Hii nyumba imekaa muda mrefu sana. Tukiwa tunaongea, mama mmoja akapigiwa, huyu mzee akapigiwa simu na akashika akaongea. Nikaona ameniangalia. Tukisubuana hapo kama dakika 5, kukakuja mama mwenye buibui kutoka kichwa mpaka kwa miguu. Na sisemi Waislamu, nasema kuhusu watu ambao wako na nguvu za ndani. Hii ilikuwa ni nyumba ya Muislamu. Na wale wengine huyu mzee alikuwa ananikodisha ni Muislamu, lakini hana mambo mabaya. Yeye hana hiyo mambo mingi. Tukiwa tunaongea hapo sasa, mtu wa nne, sijui wa nne, kukuja kukaja huyu mzee. Alikuja mama mnono. Akaja tu pole pole tukiwa na mzee anamuelezea, nikuwekee pesa kwa M-Pesa. Sijui nini, ngojea kufuri padlock, sijui hii imekataa kufunguka, tuone hii simu nyingine. Ukakuja mama pole pole. Akaja akanisalimia na akasalimia huyu mzee. Akamwambia, nimepigiwa simu na baba yako, huyu ndiye alielezewa.
Nimepigiwa simu na baba yako na akaniambia kuna mtu alikuwa amelipa hiyo pesa nyumba, na mimi ndiye nilikuwa nimedelay kuleta pesa. Sasa huyu mama alikuja in a friendly manner ili kuni kick off. Akaja akaelezea, nimepigiwa simu na baba yako, akaniambia hiyo nyumba ilikuwa imeshukuliwa na mtu fulani, na mimi nilipewa pesa nikachelewa kuleta. Mimi ndiye mwenye nyumba na nimetumwa, nilishukua kutoka kwa mzee, na yule ninashukulia ni kazini, sijui alisema kazini yangu, ndio nimekuja na padlock kukufunga. Unajua hiyo nyumba ilifungwa hapo nikiwa ninaangalia. Wewe na kiberebere yako hapa na ujeuri na ujinga. Ati niĩ ndimakaga. Interview inafanyiwa watu 100. Mzai jiuliza interview inakuwaga ni nini? Watu 100 wanashukuliwa wawili. Wanatafutaga yule ako na nguvu. Mimi najua mama, na saa hii yeye ni mkubwa Kenya na mwenye maringo sana, mkubwa. Alikuwa na kasi, alikuwa naye mahali industry. Kila mwisho wa mwaka lazima angeita watu kutoka kwao wakuje kwa hii industry wafanye tabiko, na wakati wanafanya hii tabiko masupervisors wote lazima wawe kule. Sasa kulikuwa na supervisor mmoja kati ya hao ambaye alikuwa ameokoka, wakaanza kuona anauliza swali, wakati wao wengine wanaenda, huyu anakataliwa, naye wanamtaka, maana akae pale, ako na ile gift ya kusababisha watu wote wakiingia pale, presence ya Mwenyezi Mungu aliye ndani ya huyu, lazima watu wanunue. Sasa ilikuwa inafika mwisho wa mwaka, wote masupervisor wengine juu ni kazi kubwa, wanapelekwa katika sacrifice ama kutoa tabiko, lakini huyu mmoja mkubwa, lakini na juu huwa anakataa, wakasema yeye, wakampea kazi ya kuwa mkubwa wa mashini zingine hapo, lakini wanamtaka hapa juu ako na presence ya kuvuta customer. Unatumiwaje wewe? Unatumiwaje? Acheni mchezo. Kuna mahali utaenda kununua kitu na ni kununua unanunua. My brother, fikiria ya pili. Unaenda kununua kitu kwa duka. Mama, unaenda kununua kitu kwa duka. Mwenye anauza anaona ile kipawa iko ndani yako, anakufanya rafiki yake. Do you know what anafanya? Wakati amekuuzia, umemaliza kununua, ukienda umemaliza wiki mbili haukuji kwa duka yake, anakwambia pastor, ama anakupigia simu anakwambia customer, kai wĩra ũthũ, kwani kazi imeharibika namna gani? Anasema nimekukumbuka. Nikasema yeye ni rafiki yangu, huwa unanijenga, unanunua kwangu, nimekuwekea pesa, hata mimi nataka ninunulie watoto wako lunch leo. Anafanya urafiki na yeye, anakutumia 500, 1000. Sasa wakati unaenda kununua the following trip, unaenda kununua vitu, lazima uingie kwa duka yake ununue, na unajua ile kitu yeye anataka. Wakati umeingia kwa hiyo biashara yake ukanunua, umekaa hapo 1 hour, unalete power ya 1 week wakiuza. Wewe ndiye hujui unatumika wapi wewe? Si mnasema tuongee hii aliyoko hapa juu hamtaki kuambia muishi maisha matakatifu. You have something in you and you don't know. Mi zile duka zote nilikuwa nanunua hapa town za Wahindi wananijua. Ningeliingia kwa duka nipate laini ni watu kama 20 wako mbele yangu. Muhindi anione nimesimama kwa mlango, niko laini 21. Nimeandikisha hii na hii. Unajua unaenda pale kwa mlango, unaandikisha, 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 hiyo karatasi inapitishwa, mnatolewa kulingana na laini. Mimi naenda naandikisha, naandikisha, naandikisha. Muhindi anasema huyu leteni hiyo evangelist yeye anaongeaga hapa tumemalizia aende. Si ati ninamaliziwa niende. Ninaitishwa karatasi yangu ili nisimame pale kwa counter ili customer akuje wiki mzima. Na nilipojua hii, na mimi nikawa nakulia. Naambia sitaki ile vitu mzuri, nataka ile vitu mnasema ni ya reject. Ile kitu mnajua mlilete hapa kwa duka yenu ikakataliwa, nileteni niende niuze. Wananitolea vitu vingine ambayo kitu inauzwa 100, wananiuzia bao juu ilikataliwa na wanajua nikiishika itaenda. Wananihesabia zote. Kwa ndiye na bairo. Unaingia kwa duka ya mtu unamuelezea, angalia kwa gari iko nini. Imeleta hii na hii. Hii pasta unauzaje kitu ya shilingi 150 nauza 70. Wananunua zote zinaenda. Huyo muhindi ananiambia zimebaki zingine, kuja ananipigia simu. Naenda.
Naandikisha. Ya huyu mhubiri anapiga kelele hapa. Walikuwa wanasema napigaga kelele. Hiyo ni njia moja ya kunionyesha ni kama hawanipendi, ili wa draw tension, picha mbaya kwa wale watu wananunua, nijulikane mimi ni mbaya, ni kuongea tu. Ngoja niuzie huyu. Halo. Leta nituuzie huyu atuondokee. Hiyo dakika 20 30 ninakaa hapo. Ndio wanataka nikae ili wafyonse kitu iliyoko ndani yangu. Wewe huwa wanakufyonsa nini? Mnafikiri nyinyi ni wajaja? Hata especially wale ambao mmeokoka na mnakataa kukaa vizuri kwa Kristo, mnatumiwa tu vibaya na shetani. Mnafikiri nyinyi ni wajaja? Nyinyi si wajaja, mtatumika tu, mtazidi kutumika tu mpaka dunia iishe. Na tukiwaambia hivyo mnaona kama sisi ni wajinga. Sisi si wajinga. Nataka kuweka hii juu zile dakika nimeongea, sijui kama haka kameanza kumaliza nini sound kasikose kushika. Sikia hivi, sio kwamba hawajui. Katika every institution na every successful business in world kuna mtu wa kutumika na wako ni wengi. Unapata mtu kuna mama moja hapo Amerika ananiambianga yule mdosi amemwajiri. Kwanza nitumie hii sample my sister. Huwa akishelewa kuingia kasi asubuhi, mdosi wake huwa anasimama kwa geti kumngojea, na yeye ndiye mwenye kampuni. Huyu akikuja tu anaingiza gari, huyu mkudosi ndiye anamfungulia mpaka geti. Hey, leo you are late. Welcome. Wanaenda, nilikuwa I had this issue, kuna kitu sikuwa najua. Sasa nilikuwa nakungojea, nimekungojea, nimekupata, ninaenda mahali fulani, turudi uende unielezee hivi. Na ni vile anaona kazi haifanyiki juu hajakuja. Kama unatumika, claim from God, ulipwe pesa ya kutosha. Kuna watu wanafanywa supervisor na wahidi, anafanywa tu supervisor hapo, kazi yako ni kuandika customer, unaandikia. Wengine hata kazi yao ni kusupervise hapo wakati wengine wanauza. Na huyo unaona anafanya hiyo ndiye mwenye kipawa na hajijui, akoragwo totaje uramu. Wewe unatumikaje? Hata kwa hii makanisa tuko. Wacha niwafurahishe hapo, niwaelezee. Pastor akijua uko na kipawa ambayo ni ya kuleta unajua mtu kama pastor ako na gift ya kuattract. Pastor akuangalie hivi ajue hiyo gift iko ndani yako. Na ujue wakati ule unasikia pastor anaambia ninataka siku na tuwe na wamama, mkutano ya mama, na pastor anakuja anakaa, alafu akikuja baadaye amuongee mambo ya Biblia, mnaanza kukula story. Huyo pastor hakujagi hapo mjinga, anakujaga mnaanza kukula story. Wakati mule katika story zenu ndio sasa yeye anajua huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kuna watu kadhaa ninajua wanawekewagwa kiti pale kanisani mbele na haiwezi kaliwa na mtu mwingine. Ushers wanajua, mpaka wote wanajua. Sasa pastor akijua yeye uko na ile kipawa ya kuattract, hataki uende, na anaweza kukuwa anakumistreat, yeah? Anakufanya asifu wewe you are nobody, but the inner person yeye anajua yeye ndio unaleta, wanasababisha ile kipawa iko ndani yako ndio inavutia watu wengi pale. Ona hii, mahali kuna maji ama mahali kuna shine to maji, tumaji tunaonekana tunameremeta, tukimulikwa na kwa bali tuna reflect to maji. Butterfly huwa zinapenda kukuja hapo, hata nyonde. Sasa wewe uko kwa kanisa na wewe ndiye uko na gift na haujui. Pastor wakati anawaita, unasikia pastor anasema kuna mkutano ya wamama, wamama wabaki nyuma, wazee wabaki nyuma, vijana wabaki nyuma, youth wabaki nyuma, pastor anataka kuongea na nyinyi. Sisi naonaga kwa mahoteli, unapata kuna mtu ninajua na alifungiwa station yake. Alikuwa kila wiki mbili tatu lazima akuje na vijana awanunulie vitu kwa hoteli, vijana kama 20. Huyu mzee anakuja anawaita ati ni kuongea. Na do you know, wakati anawekea ile meza ili waongee, wale vijana wako mwisho hata hawasikii ni nini, hawasikii ile kitu anasema, lakini anawaitia wakati wa kukula. Sasa wakati nyinyi mnakula tu, yeye anaangalia in the spirit, anajua yule ako na kipawa. Sasa akiona uko na kipawa, unapewa cheo fulani Platform yake. Hii ni kitu inafanyika mpaka kwa makanisa. Unapata mhubiri ni shoga tu, unapata mhubiri ni adotara, ni mtu anafanya umaraya, mtu dhambi zote, lakini amekaa na nyinyi, amejua huyu ako na kipawa, huyu ako naye, huyu ako naye, anaweka watatu kwa worship team, anaweka wawili kwa ushers, anaweka watatu kwa platform, either ni kupiga music. Mnagawa hivyo kulingana na vile mko na vipawa. Na ndio unaona mapasta wengi, ngoja ni share hii, mapasta wengi wanakaa, unasikia wanaitana mikutano ya vijana, unasikia pastor ako na talk na you. Wale mnawekwa kwa mamlaka pale, unapata watu wanapiga keyboards, watu wanapiga hizi instruments wakiwa ni watu saba, watu watatu ni wale gifted na hawajui. Ukienda kwa worship team iko na watu 10, watu 5 katika worship team wako na ile gift na hawajui. Nyinyi ni kuimba tu na hampewi hata mshahara. Ukikuja kwa ushers, usher watano, kama ushers ni 10, ushers watatu wako na ile gift, mhubiri wanajua. Sasa unaona wakati mna intermingle mnasema, unasikia bibi ya pastor na bwana wa pastor wanataka kuwaona nyinyi ushers, mnaenda kukula pamoja nao, mnapelekwa kwa hoteli mzuri, mnakuwa ni luncheon na mnalipa, mnatoa pesa, maana mmeitwa na bishop, mmeitwa na pastor. Habari ndio hiyo. Mnashaguliwa 5 kwa kwaya, 6 kwa mashini, wawili watatu kwa mashini, wawili kwa worship team, alafu wale wa kuna bodi ya wamama tunaitaga elders. Mtu unapata mzee pastor ako na elders kama 10, anawaitanga mikutano, anaenda, tunaenda kesha, analala na nyinyi mkiomba, anajua huyu ni potential ako naye, huyu ako naye, ako naye. Sasa unasikia huyu ndiye secretary, huyu ndiye treasurer, huyu ndiye nini, huyu ndiye chairlady, huyu ndiye chairman. Kwanza hawa wanawekanga wote laini ya mbele. Sasa saa zile unahubiri, wale kwa pale, huyu ndiye secretary, huyu ndiye treasurer, huyu ndiye chairlady. Na wakati wanaenda, mhubiri akiwa anataka kwenda mahali na anasikia hana cover, anawaigiza kwa gari yake mkiwa watu 4, nyuma watatu, hata habebi bibi, naye pale mbele. Sasa mnaenda mission. Nyinyi wote mko na vipawa, ni yeye tu hana. Alikomaga kwa maraya na agoka kumuhe uhoro. Na nyinyi ndiye mnatumika. Fungukeni macho, muombe Mungu awasaidie kwa ile njia mtamhudumia. Na sisemi hapo mnahudumu ni vibaya, ile kitu iko ndani yenu inakuliwa na huyu. Ndio unasikia anasema pastors nini, ni tunataka pesa ya kufanya hii project. Chairman kuja uwaelezee. Anajua huyo chairman ako na power, ako na gift ya kutoa pesa mfukoni mwenu. Anaongelesha pastor, chairman haongeagi sana. Sasa mnajua tuko na hii project, tunataka mtusaidie. Hiyo peke yake unaenda kukopa bwanako pesa, unatoa. Unaenda kutoa ile pesa ulikuwa umesema utanunua mbuzi. Every institution. Hata hizi magari unaonaga kwa matatu kwa barabara, sio kila mtu anaajiriwa dereva. Kuna yule unasikia mwenye kasi anasema dereva dereva, nitafutie ni dereva, anakuja anakupima, anakupea gari wiki mzima, anaona kama iko na nuks. Unajua kuna mtu anaendaka na gari mwezi mzima haijawahi shikwa na polisi, anajua huyu ndio anashikaniwa hivi, anapiganiwa na madosi hivi na wadosi. Unaona kama ni ujinga eh? Inywe ngojeni niwaelezee hii na msinipende mimi. Mnaweza sema Sonko ni mbaya, lakini Sonko ni mmoja wa wale watu ambao wanaonaga vizuri. Sijui madhabahu yake ya kanisa ni gani, lakini huyu mzee Sonko ako na jicho lingine hapa la kuona mambo mazuri, na ako na umungu mwingi sana. No wonder hawezi pendeka. Angalieni matendo ya huyu kijana. Wakati mlikuwa mnaona anapiga mawe hapa, alikuwa tu katika process ya kuelewa. Sasa anajielewa. Sonko ako na jicho lingine anaonanga, na sio wakubwa wengi wako kama yeye, lakini ni bright. Lakini kwa sababu yeye ako na hii, wengi hawezi penda yeye. Kiongozi ambaye anaona ili kwa sababu ya mwananchi hatakikani na wale wakubwa wengine, ataendewa mpaka aondolewe.
Habari ndio hiyo, na nimebakisha mengi, sio kwamba ni manana. Anyway, God bless you. Habari ndio hiyo, muigue kana muikare. Haya, jichunguze ujue unatumika wapi vibaya. Sasa imefika wakati wa kuelezana ukweli, ukweli, ukweli usemwe. God bless you all. Injili iendelee. Yesu ni mwokozi wangu, mwokozi wa maisha yangu. Unatumiwa na shetani wapi? Gift iliyoko ndani yako inatumika wapi? Yeah. God bless you. God bless you. Injili iendelee. In Jesus' name. Amen.